Taifa Tanzania, Taifa Stars, ambacho kinajiandaa kuingia kambini tayari kwa mchezo, tayari kwa maandalizi kuelekea kwenye mchezo wao wa kwanza wa ufunguzi wa michuano ya CHAN ambapo Agosti 2 watacheza dhidi ya kikosi cha Burkina Faso, mchezo wa kwanza kabisa wa ufunguzi. Lakini pia watasafiri kuelekea kule nchini Misri kwa ajili ya kambi ya wiki 3 tayari kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Wanajiandaa kwa ajili ya mchezo mgumu dhidi ya Burkina Faso, michuano ya CHAN. Tuone kile ambacho mwalimu anakwenda kukiandaa na ni fursa kiasi gani kwa Tanzania kuitumia hii. Burkina Faso tunaweza kwa kiasi gani? Ni timu ngumu vipi? Zimesalia siku chache sana kuanza michuano hii, kwani inaanza kutimua vumbi Agosti 2 na hivi sasa hii leo ni Julai 8. Sababu na Kelvin Leamue mambo yana
Yanakwenda kaskasi, jambo lazima litimie.
jambo lazima litimie. Kikosi cha timu ya taifa wanajiandaa na safari kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kambi ya wiki tatu.
Wiki 3
Wiki tatu, na hizo wiki tatu hizo wakirejea hapa watakuwa na mchezo dhidi ya Burkina Faso, mchezo wa ufunguzi wa michuano mikubwa kabisa ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani CHAN, ambayo itaanza kutimua vumbi Agosti 2 na Tanzania katika zile nchi tatu, Kenya, Uganda na Tanzania.
dhidi ya Burkina Faso.
Tanzania ina hodhi mchezo wa ufunguzi ambao Tanzania Taifa Stars watacheza dhidi ya kikosi cha Burkina Faso.
Ya, na leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 7.
Yes, leo ni tarehe 8 na
Imebaki siku ambazo tunasema
bila shaka leo wataingia kambini leo kwa ajili ya maandalizi, wataingia kambini kwa ajili ya maandalizi na alafu tarehe 9 nadhani wanasafiri.
ni muhimu. Unajua maandalizi sasa hivi ni maandalizi ya kufanya finishing ya kile ambacho amekiandaa kwa kipindi chote hichi ambacho hatujamsikia akizungumza.
Mwalimu amekiandaa watu muda wote.
Maana tumesikia akizungumza kwenye zile press za mechi za kirafiki maybe au mechi za mashindano tofauti tofauti, lakini kuhusu CHAN, kuelekea CHAN, hatujasikia ile finishing ya kile ambacho kimepangiliwa ni kitu gani, na hii ndio finishing ndio inafanyika sasa hivi, kwa maana timu kuanzia zile mechi za kufuzu, jinsi walivyokuwa wanazicheza zile mechi, walikuwa wanazipata hizo changamoto zilikuwa zinawakabili, walikuwa wanapata masuluhisho hizo changamoto ambazo zilikuwa zinawakabili. Aidha wachezaji gani ambao watafiti kabisa kucheza katika mfumo wa kocha Hemed Morocco na wasaidizi wake katika mechi za hatua ya makundi kwenda kwenye hatua za mtoano, ukizingatia pia na kipindi ambacho ratiba ya mechi za ligi na mashindano mengineyo ilichelewa kidogo kumalizika hivi karibuni. Tulishuhudia mchezo wa dabi kuchezwa mwishoni mwa tunasema kipindi ambacho kinakaribia karibia sasa maandalizi ya CHAN. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao fitness level yao inaweza ikawa iliathiri maandalizi ya Taifa Stars katika hicho kipindi. Kwa hiyo benchi la ufundi lilitafuta angalau masuluhisho ya wachezaji gani ambao wataweza kuanza katika mechi za awali au wachezaji gani ambao watawapokea wenzao katika mechi za katikati ambapo mashindano yanakuwa yanaendelea. Ndio sasa hiyo tunasema wanamalizia malizia kwenda kwenye utulivu zaidi kule nchini Misri. Kama unakumbuka, watu walikuwa wanahoji kwa nini timu inaenda kufanya maandalizi yake ya mwisho kaskazini mwa Afrika.
Yes, na ni kitu ambacho nilikuwa nikitaka nikuulize hapo baada ya mazungumzo yako kwamba mashabiki wadau wa soka tutumie hivyo wanazungumza, sasa mbona sisi tunacheza Tanzania halafu tunakwenda kuweka kambi nje ya Tanzania? Hii ina maana gani? Kwani si kuna sehemu nyingi tu ambazo tungeweza timu ingepata utulivu, ingeweka kambi hapo na mambo yangeenda vizuri.
Yeah.
Tunacheza Tanzania lakini kambi inaenda kuwekwa nchini Misri. Hii ina maana gani? Ni pendekezo la mwalimu, lakini kwa upande wangu mimi naona ni sawa sawa tu.
Ni sawa kwa sababu unajua mazoea ya watu wameshazoea kuziona klabu zikifanya pre-season nje ya mazingira waliopo. Mfano Simba wakihitaji kujiandaa na msimu ama Yanga wakihitaji kujiandaa na msimu au timu yoyote ya klabu ambayo inataka kujiandaa na msimu inatoka hapo kwenda taifa lingine kwa ajili ya kwanza wanabadilisha tu mazingira, lakini ule utulivu tu, kwa sababu unapokaa katika mazingira ambayo tayari ushamaliza msimu, maanake ile bado kuna unasema ile tension ya ligi inabaki pale pale. Ukiondoka pale unajipunguzia zile kumbukumbu za namna msimu ulivyokuwa na kwenda katika mazingira mapya ambayo yanakupa utulivu zaidi. Tumezoea kuziona klabu zikifanya pre-season katika mataifa mbalimbali, lakini watu hawajawahi kusikia ama kutazama timu za taifa nazo zikifanya pre-season zao, kwa sababu huu ni msimu wa timu ya taifa kuchuana katika mashindano hayo ya CHAN, na huu pia ni msimu wa timu ya taifa kujiandaa na mashindano mengine ambayo yanafuata ambayo ni ya AFCON, ambayo inafanyika miaka miwili inayokuja. Kwa hiyo hichi ni kipindi ambacho timu ya taifa inahitaji utulivu mkubwa, kwa sababu hawa wachezaji ambao waliopo katika hizi timu, tukumbuka wametoka katika misimu yenye pressure kubwa katika klabu zao, mashindano ya ligi, mashindano ya kuwania vikombe vya ngazi ya vilabu barani Afrika. Pressure bado wanayo ni kubwa sana, wanaingia katika timu ya taifa. Timu ya taifa huku mipango ni tofauti na kwenye klabu zao, tunasema mbinu watakazozitumia ni tofauti na kwenye klabu zao, na hata maandalizi ya kiakili, kimwili ni tofauti na katika klabu zao. Kwa hiyo hata mazingira pia yanapaswa kubadilishwa kwa namna hiyo. Unapozungumzia taifa kama la Misri, ni moja taifa kubwa kabisa kisoka, lakini tumekuwa tuna ushirikiano nao katika matukio kama haya. Unakumbuka ishu ya waamuzi na yule na kiongozi wa kamati ya waamuzi alisema ya kwamba huu ni ushirikiano tu wa kisoka baina ya Misri na Taifa Stars. Kwa hiyo hiki ambacho kinafanyika pia ni moja wapo ya ushirikiano huo wa kisoka kutupa nafasi Taifa Stars kwenda kujiandaa katika ardhi yao, lakini hata miundombinu ya kwao pia iko vizuri. Na kwenye swala la miundombinu nataka nigusie hapo. Unajua viwanja vyetu kwa sasa hivi vipo katika ukarabati, si ndio? Tunaelekea katika mashindano ya AFCON. Kwa hiyo tunapunguza haya matumizi ya katika hivi viwanja, angalau kutoa nafasi kwa wale ambao wamekuja ni wageni wa haya mashindano, sisi ni wenyeji wao, watakuwa na nafasi ya kutumia hivi viwanja, angalau sisi tujiondoe, tujisogeze katika taifa lingine ambalo lina hiyo miundombinu ambayo ni imara. Kwa hiyo ni simple mathematics ambayo imetumika hapo, lakini pia ni kitu cha kawaida mno kutokea. Ni mazoea tu ya watu kwamba hawajawahi kuona timu ya taifa nayo inafanya pre-season katika taifa jingine tofauti na mazingira haya kama ambavyo tumeshuhudia kwa upande wa vilabu. Kwa hiyo tuwape nafasi Taifa Stars na benchi la ufundi kwa utulivu ambao wameutafuta, wajipange vilivyo ili waje waliwakilishe vizuri taifa katika mashindano hayo. Sio tena wakati wa kuanza kupandikiza maswali yenye pressure kwa upande wa timu ya taifa, kwa sababu hicho sio kitu ambacho wanakihitaji. Wanachokihitaji ni support ya wadau, mashabiki, lakini pia watu mbalimbali ambao wanaipenda na kuishabikia timu ya taifa ya Taifa Stars.
Kwa hivyo mdau akikuuliza kwamba kwa nini tumeweka kambi nje, unamjibu vipi?
Namwambia hiyo ni kawaida, mpira ndivyo unavyohitaji. Wakati mwingine sio lazima
Akikwambia kuna sababu gani ambazo zimefanya tuweke nje, ni sababu za kiushirikiano?
sababu za kiushirikiano, lakini pia tunawapunguzia ile pressure ambayo wachezaji walikuwa wanaipata kwenye upande wa vilabu na katika mazingira haya haya ambayo walikuwa wanacheza, kuwaondoa sasa kwenda katika mazingira mengine ambayo yana utulivu zaidi.
Ina maana hapo unazungumzia kuhusiana na kupata utulivu.
Utulivu, kwa sababu kama ulielewa vizuri nilichozungumza mwanzoni, wewe Yasin Majengo ni mchezaji wa Azam Football Club. Msimu uliomalizika timu yako ilikuwa ina pressure kubwa sana, haikupata kombe hata moja, na wakati huo huo bado klabu yako inakudemand msimu unaokuja pia uwe katika ushindani wa hali ya juu, usaidie ili klabu ipate mafanikio. Lakini kwa wakati huu haupo katika klabu yako, kwa maana upo katika timu ya taifa, upo katika mazingira haya haya ambayo ulikuwa unaipambania klabu yako ipate mafanikio na haijapata mafanikio. Kwa hiyo kumbukumbu zako ama akili yako itakuwa imeganda kwa upande wa Azam Football Club. Unakuwa unawaza kile ambacho kimemalizika msimu uliopita hakikuwa ni kizuri, lakini kwa sasa hivi unahitajika kwenye timu ya taifa. Lakini sasa hatuwezi tukakaa na wewe katika mazingira haya haya, tunaenda na wewe katika mazingira ambayo kukuondolea hizo kumbukumbu ama hayo mawazo ya presha kubwa ambayo ulikuwa unakutana nayo. Sasa hivi ni presha nyingine tofauti, ni presha ya timu ya taifa. Na ili mchezaji awe bora katika mazingira namna hiyo, ni lazima aadapt kwamba tumetoka katika mazingira ya kuchezea club, tuko katika mazingira mengine ya timu ya taifa, tunakuhitaji katika ubora huo huo. Lazima atapambana kwa asilimia kubwa kuweza kubadilisha hiyo kumbukumbu ama hiyo historia ambayo imebaki kichwani mwake.
Hakuna kisingizio tena cha kucheza ugenini na nini. Tupo kwenye mazingira ya nyumbani, tuko ukanda wa CECAFA. Timu ya taifa Tanzania wana kila sababu ya kufanya vizuri kwenye michuano.
Kwamba zamani ilikuwa ndo sababu hiyo.
Yes, unaweza kusema labda AFCON tunakuja kucheza kwenye kanda za watu wengine na vitu vingine mfano wa hivyo. Lakini kwa sasa tuko kwenye, na hata wakati mwingine CHAN tukienda kushiriki tunashiriki kwenye mazingira ambayo si ya nyumbani. Lakini kwa sasa tuko ukanda wa CECAFA tena, good luck, tunaanzia pia nyumbani. Yani
Yaani nimekuelewa vizuri sana.
kutakuwa kuna nini cha kuzungumza kwa mara nyingine tena kwamba sasa hivi tumecheza sijui kwenye kanda za watu wengine, tuko away na nini. Tunaanza nyumbani na tukitoka bado tuko nyumbani, tuko ukanda wa CECAFA, Kenya, Uganda.
Ni kabisa nimekuelewa vizuri sana. Tena tuna jambo zuri ni kwamba hata wachezaji ambao wapo katika hizi timu, mfano katika Taifa Stars, wachezaji wanatoka katika hizi klabu tofauti tofauti wameshaonja ladha ya kupata ushindi katika viwanja vya ugenini. Kwa hiyo hakuna tena na visingizio tena kama ambavyo ulivyosema kwamba tayari wanaijua njia za kupata ushindi katika mechi, iwe ni nyumbani ama ni ugenini.
Na
Hiyo uzoefu tayari wanayo, hiyo exposure tayari wanayo, kwa tunategemea kuwaona sasa wakibadilisha ile historia, ama tunasema wakiondoa, tunasema ile neno la kichwa cha mwenda wazimu. Angalau sasa mwaka huu Taifa Stars ionyeshe tofauti na miaka ya nyuma. Tumewaamini makocha wazawa, lakini tunawaamini na wachezaji vijana. Sasa hivi Taifa Stars huwezi kuwa na wasiwasi anapokosekana mtu kama Mbwana Ali Samatta ama Simon Msuva, kwa sababu wapo wachezaji ambao wanacheza katika ligi ya ndani tu ambao walio tayari kuipambania nembo ya Tanzania katika jezi ya Taifa Stars katika mashindano hayo makubwa. Hatukatai ya kwamba hawa ambao nimewataja ni watu bora sana katika timu, hatukatai ya kwamba wanapokosekana pia kuna nguvu ambayo inakosekana, lakini tuthamini pia na mchango wa wachezaji wazawa katika timu ya taifa, na huu ndio wakati sasa wa kuithamini huo mchango wao, kwa sababu wachezaji wazawa ndio ambao wanahusika zaidi katika mashindano haya. Tuwaamini ya kwamba wana uwezo huo wa kulipambania taifa katika mashindano yoyote yale ambayo watahitaji Taifa Stars waweze kupata mafanikio.